And to ask the blood of Jesus Christ to cover us.
Bwana tutakase katika yote na ndani ya yote. Karibu kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mweza yote, Baba, nakuja mbele zako chini ya kiti chako cha enzi, tukienda kinyume na mapenzi yako Baba.
Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako Baba, tunatembea zako, tunakutukuza rehema zako ni za milele, fadhili zako ni za milele.
Baba, usiangalie dhambi zetu wala makosa yetu yote ambayo tuliyokukosea Baba, ambayo haikupendeza, nashuka chini ya kiti chako cha enzi Baba, utusamehe Mwokozi, utusamehe Yesu, ututakase zaidi Baba, damu yako pate kutosha, uoshe dhambi zetu, uoshe makosa yetu yote, wala usiangalie makosa yetu, usiangalie dhambi zetu Baba, hukumu wako uwe mbali nasi kwa siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, uendelee na kutuhudumia, uko kutakasa ulioweka msalabani. Baba utukufu, damu neema, rehema na baraka. Yesu tutakase. Baba utukubali, Baba utuoshe, Baba ututakase katika nia yako, tuko kutakutana Baba, Yesu endelee na kutukubali, Yesu tutakasa, ndani ya Mungu utuwezeshe, katika ile damu yako.
Au nom puissant de Jésus Christ, tunakualika damu yako ndani ya siku ya leo itakase mkutano zaidi, Mungu na utakaso kutoka kwako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh, rabashekere tunaendelea kualika presence ya Roho Mtakatifu atusaidie.
We're gonna ask the Holy Spirit to come forward.
Roho wa Mungu atusaidie, maana bila Roho wa Mungu hatutaweza.
We're gonna ask the Holy Spirit to come and
Tuambie Bwana tutie nguvu, tuambie Bwana tusaidie, tuambie Bwana tuwezeshe katika hii situation, maana iko nguvu, bila Mungu hatutaweza.
let ask the strength, the Holy Spirit, so that's gonna come upon us to give us strength so that we're gonna cope with this situation. Let's pray all of us the Holy Spirit.
Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako, tunaendelea sherehe, tunaenda kualika nguvu zako Baba,
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako, sifa zote ni zako Baba. Naenda kualika moto kutoka juu mbinguni, naalika Roho Mtakatifu kushuka mahali hapa. Roho wa Bwana, shuka na kutukaribia mahali hapa kwa siku ya leo. Mwokozi, ututakase, Mwokozi, utusaidie.
Rehema yako ionekane, pendo lako lionekane, fadhili zako zionekane. Shusha moto wako Baba, shusha utukufu wako Baba, shusha nguvu zako Baba, achilia neema yako ionekane, achilia fadhili zako zionekane.
Asante Bwana, tunashuka chini ya miguu yako Yesu Kristo, nainua nguvu zako Bwana, acha Roho yako Mungu kutukaribia Baba, Roho yako pamoja nasi katika jina la Yesu.
Baba, tunakualika Yesu, tukaribie.
Bwana, tunashuka Bwana, tunanyenyekea chini ya miguu yako Mwokozi, acha Roho yako Mungu ionekane, Roho yako pamoja nasi Mungu, acha Roho yako tukaribie leo pamoja nasi Bwana, katika siku ya leo Mungu, tunahitaji mkono wako Yesu Kristo, leta katuonekane Mwokozi Baba, tunahitaji neema yako, mkono wako Mungu ndani ya maisha yetu Bwana, shuka na kuonekana Mwokozi Yesu Kristo, unashuka Bwana, tunanyenyekea Bwana chini ya miguu yako Mwokozi, acha roho yako Bwana yatuonekanie, yatupatie nguvu, yatuwezeshe kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Tunaenda kufunga kila mamlaka ya giza katika jina la Yesu.
Asante
Tunasimama kinyume na mapenzi yako, tunaenda kinyume na mamlaka yote ya giza, tunavuta
katika jina la Yesu Kristo, Bwana wangu, tunakemea makusudi ya ibilisi na kila uwezo yote ya giza kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila nguvu ya giza ishindwe, mishale ya ibilisi ishindwe, kila makusudi ya ibilisi yashindwe kwa jina la Yesu. Tunakemea Bwana, tunapiga makusudi ya kutisha kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakemea Bwana, tunapiga makusudi ya kutisha katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya giza ishindwe, makusudi ya ibilisi yashindwe, nguvu za giza yashindwe. Tunapinga, tunakimbiza, tunasambaratisha kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Acha moto wako Mungu, ende kachome, ende karibu, ende kateketeze kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo. Moto wako Mungu, moto wako tembee, moto wako teketeze, moto wako iharibu makusudi ya ibilisi na kila wingi ya giza yashindwe kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Bwana wangu, Baba Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Asante Mwokozi, asante Mwokozi, asante Mwokozi, kwa jina la Yesu.
Haleluya, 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 haleluya. Basi tunafika muda mzuri kwa sababu ya kukomboa muda wetu, na tunaona kabisa muda inaendelea, muda kabisa inaendelea, na tutakaa wote chini. Tunahitaji Daniel Bendi, karibu kutupatie nyimbo mbili za sifa. Karibu sana mtumishi wa Mungu Bernard, tusaidiane na mtumishi wa Mungu Daniel, karibu kutupatia nyimbo za sifa, na Mungu wa mbinguni atubariki. Tusaidiane na Mwalimu Pascal. Karibu sana watumishi wa Mungu.
Let's call upon Brother Daniel and Bernard to come forward for some song, for songs of praise and worship, and we'll continue with the rest of the program.
Karibu mtumishi Daniel, karibu sana.
Yahweh.
Nyote kwa siku ya leo
Be willing to open your heart and follow Jesus.
mukuwe tayari kufungua mioyo yenu na kumfuata Yesu Kristo.
I have known him for 61 years.
Nimemjua sasa kwa miaka 61 ama 61.
He has never failed me yet.
Hajanishinda ama hajawahi kushinda katika maisha yangu.
Jesus is a good God.
Yesu ni Mungu mwema kabisa.
This book is the roadmap to life.
Na hii kitabu ni busole ya maisha.
And for those of us who know him,
Na kwa wale kati yetu ambao wanamfahamu,
for those of us who have made our peace with God,
kwa wale ambao wamekufa, wameweka amani yao ndani ya Mungu,
we can say to this young man,
tunaweza tukasema kwa huyu kijana,
I'll see you in the morning.
nitakuona kesho asubuhi.
That's the joy we have
Hiyo ndio furaha ambayo sisi tunayo kama vile Wakristo.
as Christians. There is no joy greater
Hakuna furaha ya zaidi
than knowing the Lord Jesus Christ.
kama kumjua Yesu Kristo.
Let me close with another story.
Acha nifungie ama nifungie na historia nyingine.
The Bible tells another story.
Biblia inasema kuhusu historia nyingine, hadithi.
There was a rich man who died and went to hell.
Aseme kulikuwaka tajiri mmoja ambaye alifariki na akaenda kuzimuni.
And in hell, he lifted up his eyes
Na kule ndani ya kuzimu akaangalia, akainua macho yake,
and he saw Abraham.
akamwona Abrahamu,
Rather, he saw Lazarus in Abraham's bosom.
akamwona Lazaro.
And he said, can you come and put some water on the tip of your finger and put it on my tongue?
Kisha akamwambia sema, unaweza kuja hata kwa saa moja ama kwa dakika moja utie hata toni ya maji ndani ya ulimi wangu,
I am tormented in these flames.
kwa sababu ninasumbuka sana, nateseka sana ndani ya moto.
But death is the great divider.
Lakini kifo ni ya mkubwa sana ambayo inatugawa.
And the Bible said there was a great divide.
Na Biblia inasema kwamba kuna utakatifu ama ugawanyiko mkubwa sana.
And that rich man who died and went to hell,
Na huyo tajiri ambaye aliye fariki akaenda kuzimuni,
they could not reach him.
hawangeli kumfikia tena kwa sababu alikuwa kuzimuni.
And then he cried with a loud voice,
Alikuwa analia na sauti kubwa sana,
please, someone go warn my 5 brothers.
samahani, mmoja aende akaniambilie wa ndugu zangu.
If this young man could tell us now,
Kama huyu kijana anaweza akatuambia sasa hivi, kama anaweza ongea na sisi kwa sasa hivi kwa ndani ya ulimwengu mwingine,
if he could speak to us from the other world, here's what he would say.
hii ndio ambayo anaweza akasema.
Listen to that white man,
Umsikilize huyu mzungu,
because he's telling you the truth.
kwa sababu yuko nawaambia kweli.
Death is the great divider.
Kifo ni mgawanyiko mkubwa sana, ama ndio ambayo inatugawanya.
And if you precious, wonderful people
Na kama nyinyi watu ambao mnapendeza, watu ambao wenye mafaa, mnapenda kumuona huyu mtu tena,
want to see this man again, then you must open your heart to Jesus.
unapaswa kufungua roho yako kwa Yesu Kristo.
Hell is a terrible place.
Kuzimu ama kuzimuni ni sehemu ya mbaya sana ya mateso.
Many of you older folks, many of you older people
Kwa nyinyi ambao mmesha komaa zaidi,
lived through hell in the Congo.
nyinyi ambao mmeishi katika shida ndani ya nchi ya Kongo,
Many of you hid in your villages.
wengi wenu wamesumbuka sana na mashida katika vilaji zenu.
Many of you had to hide from the rebels.
Wengi sana wamejificha kwa ajili ya wajambazi.
Some of you know what it's like
Wamoja wenu wanajua ni nini
to see dead bodies laying in the street.
wakati mnapoona ama wakati kuna vifo ndani ya barabarani,
And it seemed like it was hell.
na mnaweza mkajua ama kuona mzimu ama kuzimuni inaweza kafana namna gani.
I remember during the Rwanda-Burundi War,
Nakumbuka wakati wa vita ya Rwanda na Burundi,
I stood beside the river in Africa,
nilisimama mimi, nilikuwa kwenye riviere moja Afrika, nilikuwa naona jinsi mamili ama vifo vya watu vinashuka ndani ya mtoni.
and I saw bodies floating down the river. Nearly 1 million people killed 9 months.
1,000 ya watu walikufa kwa mwezi mmoja.
Many of you know about that.
Wengi wenu wanajua hizo habari,
But that was nothing.
lakini hiyo haikuwa kitu, hapana.
That was nothing compared to hell.
Hiyo haikuwa kitu bado kutofautisha na kuzimu.
And so listen to me.
Sasa naomba usikilize na kuomba samani kabisa, kama Yesu Kristo haiko ndani ya roho mwako, na kuomba
I plead with you. If Jesus Christ is not in your heart, I ask you, in the closing moments
wakati tunapomalizia kwa hii ibada,
of this service, if you need Jesus Christ in your heart,
kama unamuomba ama unahitaji Yesu Kristo ndani ya maisha yako,
I ask you this question.
na kuomba hii swali
It's so simple.
ni kawaida, haiko ya nguvu,
It's either yes or no.
ni ndio ama hapana.
It's so easy to say,
Ni jambo la rahisi sana kusema
come into my heart, Lord Jesus.
njooni ndani ya roho mwangu Yesu
I receive you now
na kupokea sasa
as my Savior.
kama vile mkombozi wangu.
Or will you walk out of this building
Ama kama utatoka ndani ya hii hekalu kama vile huyo kijana mwenye pesa akusirika, hapana, hakukuwa anafadhaika,
like the rich young ruler? Not mad, not angry, but he walked away sorrowful.
lakini akatoka tu na huzuni.
Please do not be like the rich young ruler.
Samani, usikuwe kama huyo kijana mwenye pesa.
Jesus stands today with his arms outstretched,
Yesu anasimama leo na mikono yake amefungua mikono yake, anakuomba umchague yeye siku ya leo.
asking you to choose him today. Please bow your heads in prayer with me.
Naomba ushushe kichwa chako chini.
Father, I pray now
Baba, nakuomba sasa
that the Holy Spirit would settle down.
roho yako afike mahali hapa.
I pray that any plan of the enemy would be destroyed.
Naenda kuvunja kila mipango yote ya Ibilisi.
Lord, I pray that that one lost person
Baba, na si hata mtu mmoja
who needs to make peace with God
ambaye anataka kufanya amani, kutengeneza na Yesu,
will be obedient
akuwe mtiifu
and ask you into their heart.
na akuombe wewe uishi katika rohoni mwake.
I'm going to ask the ushers to close the back door. No one else is to come in service.
Naenda kuomba wadiakona wafunge mlango wa huko nje, kusikue mtu ambaye atakayeingia ama kutoka.
Heads are bowed and eyes are closed.
Na uenda kushusha kichwa chako chini, kunja kichwa chako na kufunga macho.
It is very sacred
Hii ni siri kubwa
when we invite people to receive Jesus.
wakati tunapoalika watu wampokee Yesu Kristo.
No one is moving around, no cameras, everyone is seated, please.
Naomba kusikue kamera, kusikue mtu ambaye atakayetembea, usifilme.
Thank you.
Naomba watu wote wakae chini.
I feel this so strong.
Ninasi hii najisi kabisa ni jambo ngumu sana.
Life is fragile.
Maisha ni nyepesi sana,
We never know what's going to happen.
hatuwezi tukajua.
To stand on your feet, please.
Wale wamoja wenu ambao wamenyosha mkono, naomba msimame kwenye mnaikaa, simameni sehemu ambapo mnaokaa.
Thank you. Thank you. Thank you.
Wale ambao wamenyosha mkono yao, asante sana.
Thank you. Thank you.
Wale ambao wamenyosha mkono wao, simameni pale ambapo mpo, mkutanane na mchungaji awanyoshe mkono waombee. Kusikuwe mtu kuingia, kusikuwe mtu kuingia ama kutoka.
If you lifted your hand,
Na kama umenyosha mkono wenu,
have the courage to do one more thing.
naomba uwe na kuraja kusema jambo moja.
Ushers, no.
Mtu asiingie, mtu asiingie, mtu asiingie ama asitoke. Please.
You have no respect for God.
Hamuna heshima kwa Mungu. Mtu asiingie ama asitoke. Samani. Mtu asiingie ama asitoke ama asipitepite. Hii ni sehemu patakatifu.
If you need Jesus, if you are honest enough to stand on your feet,
Kama unamhitaji Yesu Kristo, uwe mwenye haki kusimama pahali ambapo unapokaa.
please walk here for prayer for one moment.
Njooni huku mbele kwa maombi saa moja.
Just come for one moment. God bless you.
Mungu awabariki sana.
God,
Mtu asiingie ama asitoke.
you are the ones that will say, I'll see you in the morning.
Ninyi ndiye ambao umesema kwamba nitakuona katika.
Asubuhi.
Thank you.
Asante.
Asante, asante.
Asante sana. Kama unasikia unapenda kumpokea Yesu Kristo ama unaomba maombi, njooni huku mbele watumishi wakuombee.
Now say this prayer after me.
Sasa naomba useme hii jambo, hii ombi.
Say this prayer after me.
Sema hii ombi kisha mimi.
Dear Lord Jesus,
Yesu Kristo,
I need you today.
nakuhitaji leo.
I ask you right now,
Nakuomba sasa,
come into my heart.
njoo ndani ya roho yangu.
Forgive my sins.
Samehe dhambi zangu.
I ask you now to become my Savior.
Nakuomba sasa ukuwe Mwokozi wangu.
I open my heart up to you.
Nafungua moyo wangu kwako.
I want to see my friend again.
Nataka nimuone rafiki yangu asubuhi.
I want to be able to say,
Nataka nikuwe mwepesi kusema nitakuona asubuhi
I will see you in the morning. In Jesus' name.
kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nombre de Cristo Jesus.
Amen.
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 Now look at me. You that came forward, look at me.
Naomba mnisikilize, mniangalie nyinyi ambao mmekuja mbele, mniangalie.
You did the right thing.
Umechagua chaguo chema kabisa.
I don't know who I was burdened for.
Sijue mimi nilikuwa ama ulikuwa na shida gani?
Maybe it was you.
Samuel ilikuwa wewe.
Or you, or you.
Samuel wewe.
You're so young.
Ungali kijana, maisha ni nyepesi.
Life is fragile. You young Africans,
Nyinyi wa jene wa Kiafrika,
do not pick up the lifestyle of the American people.
msikamate maisha ya hapa Amerika, msiige maisha ya hapa.
Glory Jesus.
Honor your culture.
Amen.
Heshimu kitiri yenu.
Amen.
Honor your parents.
Heshimu wazazi wenu.
And make a promise today
Na ufanye ahadi kwa siku ya leo ya kwamba utamfuata Yesu Kristo.
that you will follow God. Raise your right hand.
Nyosha mkono wako wa kulia.
And everyone in the church, raise your hand.
Kila mtu ndani ya kanisa tunyoshe mkono wa droite, wa gauche.
Stand to your feet with me.
Wa droite, tusimame sote, tunyoshe mkono wa kulia, mkono wa kulia.
And everyone pray this prayer.
Kila mtu aombe hii ombi.
Dear God, in Jesus' name, I give myself to you.
Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, najitoa mimi mwenyewe kwako.
You are my God.
Wewe ni Mungu wangu, mimi ni mtoto wako.
I am your child. Take care of me, I pray.
Unijali Baba Mungu kwa siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Unaweza mkakaa. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Aliyekuwa na sikio na asikie neno Roho kanisa.
The one who has ears listen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hii ni Pentecost Church.
Amen.
Hii ni Pentecost Church.
This is the Pentecost Church,
Na utaratibu wetu,
and our program,
wakati Roho wa Mungu akifanya kazi,
when the Holy Spirit is doing the job here, we have to obey the Holy Spirit.
ni lazima tunamheshimu Roho wa Mungu. Ndio maana mlikusikia mchungaji anasema tufunge mlango kwa sababu kutoka na kuingia.
That's why the pastor said that to close the door, because we have to respect the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Basi bila kwenda mbali, tunaenda kualika responsible wa familia
Without wasting much time, we are going to call upon the one
karibu kwa dakika 5 kutuambia jambo kwa ajili ya marehemu.
who is on behalf of the family to come forward for 5 minutes to tell us about Safari Kasuba.
Karibu.
Come forward for 5 minutes, please. Amen.
5 minutes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sina cha kuambia, lakini nitasema njia yetu shikwa kweli.
Amen. I don't have much to say, but what I can say that this is our way.
Sikujua kama nitazika mdogo wangu.
I didn't know that I'll come all the way from Oregon to come to grieve for my young brother.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunaenda kumwacha karibu kwa rafiki mmoja.
If there is a friend, a close friend of Kasuba, come forward for 5 minutes, for less than 5 minutes to say something.
5 minutes, 5 minutes.
Ndio, mimi ndio nilikuwa rafiki yake.
I was the best friend of Kasuba. I don't have much to say, but amen.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tunahitaji representant moya ambaye anarepresente communauté yetu ya Kongo, kwa sababu Pascal ni Kongole.
We are going
Tunahitaji mtu mmoja ambaye anarepresente communauté. Karibu sana kwa kusema jambo, karibu.
to call upon the representative of Congolese community, if he is here, to say something about the life of Pascal.
Karibu sana, dakika 5 kama kuna mtu mmoja ambaye anarepresente communauté yetu.
If there, for 5 minutes, if there is somebody who represents the Congolese community.
Dakika 5. Basi kama hakuna, Pastor Samueli kwa niaba ya kanisa, karibu dakika 5 na Mungu akubariki.
If there is no Pastor Samuel for less than 5 minutes on behalf of the church to say something about Kasuba.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord.
Basi katika hali yote ya msiba,
For this time, for this grieving time,
tunajua kwamba msiba ni njia ya kila mmoja wetu,
we know that this is our way, all of us.
na kama sisi watoto wa Mungu
And we as children of God,
haitutishi hapana,
we are not afraid,
maana Bwana wetu alituambia mapema, haleluya,
because our Savior Jesus Christ told this.
akasema ya kwamba ninapanda kuandalishia makao,
He said that I'm going to heaven to prepare for you.
na ndio maana hakuna wasiwasi tena kwa yule wote ambaye anafuata Kristo,
That's why we have no fear. We don't. And the one and whoever follows Jesus Christ and who has given his life to Jesus Christ,
ambaye amempa Yesu maisha yake, hakuna haja tena ya kupasuka moyo,
there is no way to fear,
maana tunajua kwamba sisi ni wageni hapa
because we know that we are passengers of this world and our place is the heaven.
na mahali kwetu ni mbinguni. Kanisa inashukuru watu wote ambao wanafika kwa siku ya leo,
The church thanks all of you who came today,
na kitu nitasema tu, tuendelee kuwa na upendo siku zote za maisha yetu,
and let's have the spirit of togetherness,
na Mungu endelee kubariki familia yote kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
and the God continue to bless the entire family in the Jesus' mighty name we pray.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Acha nami nizungumze dakika moja kwa ajili ya marehemu
For 1 minute, please.
kijana wetu. Nilikuwa namjua kwa jina la Pascal.
I knew this young man by name is of Pascal.
Pascal alikuwa ni kijana mzuri,
He was the very good young man.
kijana mtaratibu,
He was not trouble.
kijana ambaye alikuwa anamheshimu kila mtu.
He was very respectful.
Yaliyo ndani ya moyo
And what is coming from my heart, and God is only God who knows,
ni Mungu ndo anaijua, kwa sababu hatukujua kwamba alimalizaje,
because we don't know how he finished.
lakini tunaamini kwamba kama alisema tu neno moja wakati wake wa mwisho,
But we believe that if he just said even one single word before he died,
tunaamini kwamba anatulia pamoja na Kristo.
we believe that now he's on the precious hands of God.
Hiyo ndo machache kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pascal.
That's the only thing I can say for this young man.
Basi kwa kugomboa muda wetu tunamalizia hapo,
Without wasting our time, we are closing, we are heading, and the communication is
na matangazo ni kwamba tunajielekeza kule makaburi.
Hapa hapa kwa mkondo wako,
Lord, we know that many of them are hurting.
kwa sababu tunajua wengi wao sasa hivi wana mashida, wengi wanalia,
Many of them are grieving. But surround them with your love.
lakini wazunguke kwa upendo wako, wakamate mikono yako na wabariki na wapatie nguvu.
Wrap them in your arms and bless them and give them strength. Now I bless everyone
Naomba tia baraka kwa kila mmoja katika jina tukufu la Mungu pekee nayemjua
in the mighty name of the only God that I know, the Lord Jesus Christ.
Yesu Kristo, na kila mtu aseme
Everyone said amen.
Amen, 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 amen. Tushangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Basi bila kwenda mbali, kabla ya kuendelea na mambo mengine, tunataka kuuliza kama kuna mtu yoyote yule ambaye labda marehemu alikuwa na deni yake, tafadhali sana anaweza kuweka kidole juu, na kama labda atasikia aibu ya kuweka kidole juu, tafadhali sana kisha ibada tunakusihi sana uonane.
Tunaweza sema.
And before we proceed, we ask everyone among us if our young boy who just died, if he owes someone something, you can raise your hand, or if you don't want to raise your hand right now, you can come and talk to the church members. They will let you know whatever, and they'll fix that.
Kwa mtu yoyote ambaye anajua, tafadhali utaweza kuniona na yote tutaitengeneza, itakuwa vizuri kama umesikia aibu ya kuzungumza hapa. Amen.
Yeah. If you don't want to say it, you can just contact her later after this.
Basi bila kwenda mbali, najua leo hii tuna mambo mengi sana. Haleluya. Na ni kwa neema ya Mungu ndio maana tumeweza siku ya leo, lakini tuna mambo mengi ambayo wengi wetu tunaijua siku ya leo. Basi bila kwenda mbali, tunafika muda mzuri sana ya kuweza kumuaga marehemu.
It's a very wonderful time now to say goodbye to our young boy just left us.
Haleluya. Amen. Basi acha tena tuache mkuu wa familia kwa neno moja tu ya mwisho kwa kuweza kumwaga marehemu ili tumalize kila kitu, kwa sababu tuna vitu mingi vya kufanya leo. Karibu sana tena baba kwa neno.
We'll invite again a family member if they have anything to say before we proceed.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hapa leo juu ya Frère Pascal.
We're here for our brother Pascal.
Alikuwa penda kuitwa Duguru.
He really wanted to be called Dugudu.
Duguru alikuwa comédien préféré wake, sio jina Buvayu wala nini.
That was the name he wanted. That's just a name he wanted.
Pascal alikuwa rafiki wa kila mtu, mdogo rafiki yake, mkubwa rafiki yake.
He was a friend to everyone. From young, adult.
Pascal hakuwa na problème na mtu, no.
He never got any problem with anybody.
Na Mungu alimpenda kutuzidia sie na kama kutubeba.
Maybe God loves him more than we do.
Cheneza sema tu asante kwa Mungu, alifanya mapenzi yake.
So what I can say, thanks God, this is will, let it be done.
Amen.
Pascal, unajua kwa nisikia mdogo wangu,
I know you hear me, Pascal.
nisamee mdogo wangu kuvyote,
Forgive me for whatever I may have done to you.
na mimi nakusamee mdogo wangu.
And I forgive you whatever you done to me.
Mungu akupokee petit frère.
Let God receive you.
Je t'aime beaucoup mon petit frère.
Amen.